Jana mimi sikuingia kwenye maombi ya watumishi, lakini mle ndani kuna wiwa. Nasikia sauti inaniambia kwamba, maana nilikuwa nimetuma hii somo la ambalo mtumishi Marcel amesema hapa, ambalo Mungu alinipa la kumvaa Yesu. Nilikuwa nimetuma kwa watu wachache. Sasa hiyo jana nasikia Roho Mtakatifu ananisukuma, ananiambia nichukue lile somo niwarushie watu, nirushie watu 30 jana, ndani na nje. Nasikia msukumo. Nikawaangalia watu wote ambao ninao wa kwangu, ambao ninao kwenye WhatsApp, rusha kama kwa watu sijui 30 na kitu. Kwa hiyo saa 2, saa 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nilipokuwa nikirusha nikaanza kuona watu wanaanza kujibu, wanasoma, wengine wanajibu, wengine wanajibu. Ilipofika saa 4, saa 4, saa 5. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nikapokea simu ya rafiki yangu yuko Canada ambaye nilimtumia pia huu ujumbe. Aliponipigia nimeongea naye muda mrefu sana usiku, karibu saa nzima. Lakini katika maongezi yake kulikuwepo kulalamika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akaniambia ujumbe huu ambao umetuma mimi nimeupokea. Mimi sizini, mimi sina roho mbaya, mimi namtolea Bwana. Akaongea mambo mengi sana, lakini kwa nini mambo yangu hayaendi? Kwa nini mambo yangu hayaendi? Bwana ninafanya hivi, nikijaribu kumtuliza lakini wapi, haji. Analalamika, na katika kulalamika anahukumu pia watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alichukua muda mrefu sana. Baadaye nikaona kuna simu zingine ambazo zinazopiga na watu wako natuma maaudio. Ilibidi nimkate. Nilipomkata nikapokea simu ya mtu mwingine ambaye yuko nje, yuko Kongo. Huyu mtu alinisalimia na furaha kubwa sana. Na mimi nikajisikia furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Nikasema amina, habari za siku, habari za familia. Nikasema familia kwa furaha sana. Katika furaha hiyo akasema, unajua mimi nilikuwa nakuchukia sana. Nikasema amina. Sasa sikujua kwa nini na mimi nimesema amina. Akaniambia, he? Akashuka, he? Nakwambia nilikuwa nakuchukia unasema amina. Nikasema, he, sasa ulifikiria nisemeje? Akasema nilikuwa nakuchukia unasema amina. Nikasema, he, ulitaka nisemeje? Akanikumbusha 2000 ni 2021 kitu kama hicho, nilisafiri kwenda huko. Nilipewa huduma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alinikumbusha siku na saa na muda. Akaniambia ulifika kwenye maombi. Ulipofika kwenye maombi, mimi nilikuwa nimeingia kwenye maombi na rafiki yangu, mchumba wangu. Lakini nilipoingia ukanimwaga mbele ya ule mchumba wangu. Sema kwamba mimi ni mzinzi na ni kweli nilifanya mambo haya, lakini iliniumiza sana kwa sababu tulipotoka nilipigwa vita na yule rafiki yangu, sitawahi kusahau. Nilikuchukia sana kwa sababu ulinifanya niaibike mbele ya watu. Ulifanya huyu rafiki yangu anichukie na alinikataa. Kwa hiyo nikakuchukia wewe ambaye uliofunulia jambo hili. Nikanyamaza kimya. Nikamwambia umemaliza? Ndiyo. Kwa hiyo ndio ilisababisha unichukie? Ndiyo. Kwa hiyo ule ujumbe ulikuwa ni wa uongo, ni wa ukweli? Ni wa ukweli. Nikamwambia hivi, Mungu akusamehe. Wewe ndio ukamchukie Mungu aliyeniambia, lakini usinichukie mimi niliyeleta ujumbe. Akasema ndio maana nimekuambia, nimekusamehe. Nikamwambia hapana, kwa maana unakumbuka mpaka na tarehe na mwaka, na umenibeba muda mrefu sana. Samehe, maana ulichokifanya sio sahihi. Sema bana, ndio maana hili neno limenifanya niwe salama. Sasa hivi najisikia salama. Nikasema basi kama uko salama na Mungu aendelee kuwa salama kwako. Yule bwana akapiga tena. Ule wa Canada akapiga tena.
Alipopiga tena ishakuwa karibu masaa, sijui masaa 7 kitu kama hicho. Napokea bado ujumbe kwa ajili ya hiyo hilo somo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Halafu akaendelea kulalamika yule mtu. Nikapokea simu nyingine natoka Moshi. Mtu ambaye anaumwa sana nimuombee, nikamkata. Nikaombea yule mtu kwenye maisha saa 8 kwa saa 8. Yule wa Kongo tena kapiga. Akasema, unajua kitu kikubwa ambacho kimefanya na kupenda, pamoja nilikuchukia, unaongea na katika kuongea hauogope, hauhofie, unaongea ukweli na unyamazi. Nikamwambia hivi, nikinyamaza nisipoongea, njo kazi nilipewa, nikinyamaza nitamwachia nani? Trafiki akiacha kusimama barabarani, ajali zitapatikana. Nikamwambia ndio maana na mimi naongea, pamoja na unanitukana, pamoja unanichukia, pamoja unanidharau, sitanyamaza kwa sababu trafiki hawezi kuacha kazi kwa sababu anagombana na madereva. Nikamkata. Nilipomkata nikaamua nikate wote. Nilipokata wote sasa wanatuma message, wanapiga, sipokei. Ni saa 9 sipokei. Sasa mimi nikaanza kumwambia Mungu, unajua kuna wakati wa ubinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sawa, unasikia neno. Na sasa nikaanza kujiuliza, kwani huyu mtu kumbe niliishi naye unafiki miaka yote akiwa amenibeba ndani ya moyo. Kwa nini? Nikasema kwa nini? Kama sasa huyu kwa nini anahukumu watumishi wa Mungu? Analia, anaongea, kwa nini hataki kuona ya kwamba je, yawezekana yeye ana makosa? Sasa mimi niko najiuliza, naanza kujiswali hayo, niko naomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nikapewa neno nasema hivi, haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hakika hamtaingia. Sema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hakika hamtaingia. Kamwambia haki ni nini? Aseme maana Mafarisayo wanatenda, kuna haki, kuna ukweli wanaofanya, lakini inabidi nyinyi muwazidi wale Mafarisayo. Na kuna vitu tunavyovitenda Mafarisayo nao wanavitenda. Kuna vitu tunavyovitenda wapagani nao wanavifanya. Lakini sasa inabidi sisi tuzidi wale, maana tuwe zaidi ya wale.
Amina.
Tuwashinde ili tuingie. Nikaandika hapa, niliandika ambapo ni tarehe 4 ya jana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kisha Mungu akaniambia hivi, huyu mtu anayelalamika, analaana kwa sababu kwanza hanitumikie kama inavyopasa. Hanitumikie kama inavyompasa kunitumikia. Yeremia kanipa 48 na mstari wa 10. Kumbe huyu ambaye alikuwa analalamika ni mzee wa kanisa. Kumbe ni mzee wa kanisa. Yeremia 48 mstari wa 10. Karibu mtumishi Maombi kunisomea.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yeremia sura 48 na mstari wa 10.
Asante.
Neno la Mungu linasema, Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Mwenyezi Mungu
Linasema nini? Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Mwenyezi Mungu Kwa ulegevu.
kwa ulegevu. Alaaniwe anayezuia upanga wake usimwage damu.
Alaaniwe anayezuia upanga wake Usimwage damu.
Amina.
Amen. Taketi. Mungu akaniambia, pamoja na kulalamika anayolalamika, sio kutoa ndio unafanya kazi ya Mungu, sio sijui umepatia sijui wazee wa kanisa, watumishi sadaka na wanani na wajane ukawapa sadaka, lakini huyu ni mzee ambaye hafanye kazi yangu kama inavyostahili.
Fitina kama alivyosema, lakini ana laana ya kunitumikia kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikamwambia sawa, okay, haina shida. Sasa nataka kukuambia, pamoja yule amepata sehemu yake, lakini wewe ambao unanisikia, utahukumiwa kwa sheria ya kazi unayoifanya. Si unanielewa vizuri?
Amina.
Kuna miko ya kazi, sheria za kazi yako. Tuko pamoja?
Amina.
Dr. Joseph, simama. Simama tu pale ulipo. Yule ni daktari, lakini ni raia wa Tanzania, lakini ni daktari. Lakini katika makosa anayoifanya katika ya kidaktari, atahukumiwa kwa miko ya kidaktari, kwa sheria za kidaktari. Ile kazi anayoifanya anahukumiwa kama kuna tendo alilolifanya ndani ya ile kazi, kama kuna tendo alilolikosea ndani ya ile kazi, anahukumiwa kwa sheria za kidaktari. Maana wana sheria zao, wana miko yao ambao lazima ndani ya zile sheria wamhukumu ndani ya zile sheria alizozivunja tatu. Sasa Mungu akaniambia ya kwamba watumishi wake anawahukumu kupitia nini? Kupitia ile miko ya utumishi, kiapo walichokiapa, kile walichomwambia tutakutumikia, walichoniambia nitatumika. Sasa mimi Mungu ninaona kiapo chake na kila anachokifanya hakiendane na mhukumu kwa miko ya nini? Ya ule utumishi. Aseme alainiwe. Sikiliza nikwambie, utachoa, utafanya kila kitu, lakini kama tayari uko ndani ya ile staff ama uko ndani ya ile jambo ambalo wewe Kristo la utumishi, na ufanye sawa sawa na ile utumishi, na laana.
Amina, amina, amina.
Utaita wachawi, watu wachawi, utasema sijui ofisini kwako au sijui familia yako ni wachawi hawakupendi, lakini kuna miiko ya hiyo kazi uliyoitiwa hauendani sawasawa na yule aliyekuita, atakuhukumu sawasawa na katika atakuhukumu sawasawa na ile sheria hiyo kazi. Nitoe mfano wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanajeshi, huyu mwanajeshi wa nchi yoyote anapokuwa ametenda kosa, mwanajeshi wa Tanzania, si ni Mtanzania, si raia wa Tanzania, si ni raia wa Tanzania?
Ndio. Ndio.
Kwa nini hahukumiwe kwa sheria za raia wa Tanzania na hukumiwa kwa sheria za jeshi? Ya kwanza, kama atahukumiwa, anahukumiwa kwanza kwa sheria ya jeshi, alafu anafukuzwa jeshini, anakuwa raia wa kawaida, alafu anahukumiwa kama raia. Sijui kama uko unanielewa.
Amina.
Haijalishi na pete, kabla hawaja mhukumu, wakimhukumu, wanachokifanya huwa wanakuja wanafanya nini? Wanamvua zile pete, wanazivua, wanamvua lile vazi. Wakishamvua lile vazi, anakuwa sasa kawaida, anahukumiwa kwa jeshi, anahukumiwa kama raia katika kosa alilofanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Bwana anatuhukumu watumishi wa Mungu, wa Kristo ambaye ni wa Kristo, unahukumiwa katika kile ulichokisikia, katika kile ulichoambiwa, katika kile ulichokiapia. Alafu wanakuondolea kinga ya utumishi wa Kristo. Mapepo wanakupiga, wachawi wanakupiga, kila kitu kinakuwa. Bwana anavua ile utukufu. Ipo siku Nitaongea kwa ajili ya utukufu. Utukufu wa Bwana kukuondolea, kukuondokea. Na wanakuvua ile vazi na wanakuvua ule utukufu. Wanapokuvua ule utukufu, moja kwa moja hii verse inaingia kwako na laana. Utabadilisha, oh, akose natoa vibaya. Oh, sijui akose mchungaji ambaye niko natoa hana upako. Sijui akose ninayetolea haniombei. Sijui akose sijui nisitoe kama vile ninavyostahili. Sijui nafanya nini, lakini kuna laana inayotembea kwako sawa sawa na sheria ya kazi unayoifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hukumu, kama Biblia inasema kwamba tutahukumiwa, hauwezi kuhukumiwa kwa kitu ambacho hukukisikia, haukuambiwa. Ndio maana Biblia inasema hivi, unajua watu wanasema oh, kanisa litanyakuliwa, litaondoka. Kanisa halitaondoka kama injili haijahubiriwa popote. Maana haijalishi mtu aliyoko kijijini, aliyoko chini ya jiwe, aliyoko porini, lazima isikie kwanza injili.
Amina.
Maana hauwezi kuhukumiwa kwa kitu usichokijua. Unahukumiwa kwa sheria unayoijua. Wanakuambia umevunja nini sheria. Sijui kama unanielewa vizuri. Maana hiyo sheria unaijua, na unapojua ukiivunja umefanya makusudi, unahukumiwa sawasawa na ile sheria.
Amina.
Na ndio maana injili itahubiriwa popote ulimwenguni. Ndivyo Biblia inasema, popote ulimwenguni kila mmoja lazima isikie ile injili. Hukumu ikija, hautasema sikuambiwa, sikusikiaga. Na kila mmoja lazima asikie. Na utahukumiwa kwa kile ulichokisikia. Kwa nini ulisikia kutendea kazi? Kwa nini hukusikia kufanya, kuchukua hatua? Kwa nini hukusikia kufanya hivi? Kile ulichokisikia utahukumiwa kwa hicho. Bwana Yesu asifiwe. Na audio nyingine ambazo wamenitumia wale watu, nitakusikilizisha siku kwa sababu audio ni audio.
Amina.
Mtu mmoja akaniambia hivi, hili neno ulifunga siku ngapi? Hili neno ulifunga siku, akaniambia na kuambia hili neno umefunga siku ngapi? Nikamwambia sijafunga siku ngapi, lakini Bwana alinipa na aliponipa nikaomba na nikaliombea, na mimi nashangaa kwa maana sijui nimelitoa wapi na jinsi ninavyolitoa sijielewe, na mimi siwezi kufafanua ni vipi, lakini Bwana ametaka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo kuna laana zitakazo kufuata kupitia kiapo ulichokiapa, na kama ukifanyia kazi. Ukisoma Wakorintho wa pili na mstari wake wa sura yake ya 5 na mstari wake wa 6 hadi 11. Unajua Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu ambao huwa wanaapa, haijalishi anaapa mbele ya rais, anaapa mbele ya sijui ya waziri yoyote. Na katika kuapa ambao huwa wanaapa, umesimama mbele ya rais ama mbele ya mbunge ama mbele ya mkuu wa mkoa, lakini unaapa ukiwa aidha umeshika Biblia mkono huu na umeshika haijalishi yawezekana sheria za hiyo nchi. Lakini kama hata ulisimama mbele ya mkuu wa nchi ama mkuu yeyote ule, maadamu umeapa kwa sheria za hiyo nchi, haujasimama mbele ya yule mtu, umesimama mbele ya hiyo nchi, umewakilisha ile nchi, umewakilisha, umesimama, na zile sheria zitakufuata, sio yule mtu. Sijui kama unanielewa vizuri.
Amina.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Amina.
Hautafungwa kwa sheria za yule mtu, utafungwa kwa sheria za zile ulizoapia za ile nchi. Kwa hiyo kile ulichokiapia umeapa mbele za Mungu, na kama ulisimama mbele za Mungu na mbele yako yawezekana alikuwepo Luka mtoto mdogo, alikuwepo Luka unayemfahamu, lakini neno hili sio la Luka, neno hili ni la Bwana majeshi aliye juu. Na kama ni la Bwana majeshi aliye juu, yule Bwana majeshi aliye juu ndiye atakao kuhukumu kwa lile neno ambalo lilo hapa, mimi nikiwa pembeni.
Ndiyo, amina, amina.
Amina.
Vita vyako na Mungu sitaviingia tena.
Kabisa.
Pigana wewe.
Amina.
Wakorintho wa pili.
Sura ya 5 mstari wa 6 hadi 11.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 6 mpaka 11.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, tuko imara daima.
Linasema nini? Tuko imara daima.
Tunajua kwamba kuishi katika mwili huu
Tunajua kwamba ndiyo
kuishi katika mwili huu tu ni kukaa mbali na Bwana.
tu ni kukaa mbali na Bwana.
Maana tunaishi kwa imani na si kwa kuona.
Maana tunaishi kwa imani na si kwa kuona, lakini tuko imara
Lakini tuko imara na tungependelea hata kuyahama makao haya
na tungependelea hata kuyahama makao haya.
tukahamie kwa Bwana.
Ndiyo, lakini jambo la maana zaidi, tunataka kumpendeza tukiwa tunaishi hapa duniani au huko.
Lakini jambo la maana zaidi, tunataka kumpendeza, iwe tunaishi hapa duniani au huko. Maana sote ni lazima tusimame mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo,
Sote tusimame mbele ya kiti cha hukumu ya Kristo, ili kila mmoja apokee anachokistahili kwa matendo aliyoyafanya wakati alipokuwa naishi duniani, mema au mabaya.
ili kila mmoja apokee anayostahili kwa matendo aliyoyafanya wakati alipokuwa anaishi duniani, mema au mabaya. Basi sisi tunajua umuhimu wa kumcha Bwana, na hivyo tutajitahidi kuwavuta watu.
Oh yes. Asante Yesu. Na hivyo tutajitahidi kuwavuta watu.
Mungu anatujua wazi wazi,
Mungu anatujua wazi wazi, nami natumaini kwamba nanyi pia mnatujua kinaganaga.
nami natumaini kwamba nanyi pia mnatujua kinaganaga. Amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen, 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 amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina, amina, amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen, amina.
Amina, amina.
Kwa muda huu ninaoongea ibada ya leo, sijui muda huu utakuwa saa ngapi kwao, anaenda kanisani kutubu mbele ya mchungaji
Ndio. Amina.
na kuomba toba mbele za Bwana kwa mawazo aliyokuwa anayawazia mchungaji wake. Lakini kumbe tatizo kubwa lilikuwa kwake, ambaye ana laana ya kufanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe. Tumuite Mikaya pia naye alipokuja alijua kabisa kama mfalme anamchukia, akatafuta apimishe, lakini mfalme akamwambia hapana, nakuapia kwa Bwana, sema ukweli. Mwambie nimeona Israeli kama kondoo wasiokuwa na mchungaji, ambao wanatawanyika kila mmoja akienda kwake. Unaona, niliwaambia haongeaje mazuri, si niliwaambia wekeni ndani akanywe maji mabaya, akale kitu kichafu mpaka nitakaporudi. Mikaya na bebo wameshamshika kwenye mkanda, wanamuingiza ndani, anachungulia akasema, kama ni Bwana aliyeniambia, kama Bwana aliyeniambia, kwa hakika tutaona. Muingize ndani. Mfalme alienda vitani, lakini ilikuwa ruhusa ambayo Mungu aliruhusu waende wamdanganye ili aangamie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ameenda vitani. Ndio anatuambia kwamba huko vitani walitoa nini? Sharti. Msipigane na mtu yoyote mwingine, yule jamaa tu.
Ndio.
Yule tu ndio tumlenge mfalme peke yake. Sema kuna mmoja alianza kumfuatilia ule mfalme wa Israeli mwingine Josephat, akaona sio yeye, akamwachia sasa, huyu sio hapo, akamwacha, wakamlenga, wakamtafuta yule jamaa. Mshale wa kwanza pa ulikuwa wa kwake, kaangamia. Alipoangamia, sema nguvu zote za Israeli zikaisha, wote wakaondoka, kama vile Mikaya alivyoongea kuona kwamba nimeona Israeli kama vile kondoo wasiokuwa na mchungaji, kila mmoja akiwa naenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa walipompiga tu vita ikaishia hapo.
Amina.
Pendo, sikiliza nikwambie, ukweli utakuweka kuwa huru. Pamoja ni mchungu, pamoja unaumiza, lakini upokee kwa faida yako wewe na kizazi chako.
Amina.
Upokee wewe kwa faida yako, sio ile kukuna ambao nakukuna hivi, lakini una kivimba Kinachokuumiza, una kivimba kinachokutesa, acha wakibomoe ili upone kwa faida yako wewe mwenyewe.
Amen, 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 amen.
Usikubali tu upakwe mafuta, usikubali upakwe mafuta wakati una uchafu.
Yes.
Acha ukweli wa Mungu uwe juu yako ili kusaidia ukomoe.
Amina, amina.
Amen. Amen, amen.
Mimi namchukia huyu jamaa, anaongeaka tu bila aibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Kama ulikuwa unatongoza bila aibu, kwa nini kwa Mungu uwe na aibu?
Yes.
Ni ukweli, ulikuwa unatongoza kwa Mungu huna aibu. Na ukienda kutongoza na yule anayetongozwa hana aibu, anavaa uchi. Hata umwangalie vipi, wala yeye hana aibu. Sasa kwa Mungu aibu gani kama wewe sio mnafiki? Kwa hiyo kuna laana ambayo ipo, wewe ambao unamtumikia Mungu kwa ulegevu, wewe ambao umepewa fursa na Mungu ya kufanya tendo njema kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kusudi la Mungu, lakini haufanye, kuna laana.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Ndio tunasema wananiombea mabaya. Hakuna anayekuombea mabaya, lakini kuna yule ambaye anayekutafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen, amen, amen.
Shoni yule mtu akaniambia, nimeoa na yule binti ambaye aliyenikataa ameolewa, lakini ana maisha mazuri kuliko mimi. Ana maisha mazuri kuliko mimi. Alichukua maamuzi magumu wakati mgumu.
Amina. Yes.
Na huyu kwa nini alifeli? Maana tabia yake hakuiacha pamoja ameoa.
Ndio.
Lakini kumbe Mungu alitaka apone na yule binti apone. Yule binti akapona, yeye mwenye kidonda akabaki na kidonda chake. Kwa hiyo kuna laana ambayo ipo, kuna vitu vyako ambavyo haviendi. Usisingizie kwamba yule anayekula zaka yangu, yule ambaye ninayepotoa sadaka zangu.
Amina.
Madhabahu haya ni madhabahu ambayo ina nguvu na ina upako wa Mungu na inatenda.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Amina, amina.
Tatizo kwako wewe.
Amina, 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 amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Warumi 8:30. Nataka nimalizie sasa ushuhuda mwingine ule wa mwisho.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 30.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, basi wale ambao Mungu aliwateua ndio hao aliowaita, na hao aliowaita ndio hao aliowafanya kuwa waadilifu,
Ndio. Aha. Wale aliowaita ndio aliowafanya waadilifu. Maana Mungu akikuita uwe mwadilifu.
na hao aliowafanya waadilifu ndio hao aliowashirikisha pia utukufu wake.
Aliowafanya waadilifu ndio hao aliowashirikisha pia nini?
Amina.
Aliowashirikisha nini?
Utukufu wake.
Utukufu wake. Wale kuna sehemu mbili ambayo amesema pale mtumishi, rudia tena. Kuna wale aliowaita wakawa nini? Kuna wale aliowaita wakawa nini?
Basi wale ambao Mungu aliwateua ndio hao aliowaita,
Aha. Aliwateua. Aha. Mungu aliwateua ndio hao akawaita.
na hao aliowaita ndio hao aliowafanya kuwa waadilifu,
Hao aliowaita ndio hao aliwafanya kuwa waadilifu.
na hao aliowafanya waadilifu ndio hao aliowashirikisha pia utukufu wake.
Wale waadilifu ndio hao aliwashirikisha pia utukufu wake. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Waadilifu ndiye aliwashirikisha nini? Kama aliwashirikisha utukufu wake, umeujua utukufu wake yeye, na umeshajua ule utukufu wake na ufanyie kazi, unataka kufanya nini?
Utukufu wake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unataka kufanyie nini? Sema kwamba tayari utukufu wake tumefanya nini? Tumeujua. Na kama tumeujua, ufanyie kazi, akufanyie nini?
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema wale aliowateua ndio waliofanya nini? Akawafanya nini?
Kuwa waadilifu.
Wale aliowafanya waadilifu akawashirikisha nini?
Utukufu wake.
Kama aliwashirikisha utukufu wake, na wewe ule utukufu wake amekushirikisha ili ushirikishe watu wake, alafu ule utukufu waushirikisha kufanya nini?
Ni laana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwisho, Mungu akaniambia kwamba anasema anatoa zaka, lakini hatoi kwa muda.
Amina.
Hatoi kwa muda ambao unaostahili kutoa. Amen, amen.
Amina.
Nataka nikwambie, wewe unafanya kazi na kazini kwenu ikipita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu hawakulipi, unajisikiaga poa? Unajisikiaga poa?
Hapana.
Mpaka hata mtoto anayenyonya nyumbani kwako atajua kwamba hujapokea. Sasa wewe unaniletea vurugu gani na kule kazini hatupokei? Mimi siko sawa, nisikumalizia hasira zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mpaka mtoto unaweza mwambia huko sawa. Baba pipi, baba hatuna mkate. Unikome. Siko sawa, unajua kazini hatupokei. Sasa mtoto yeye ndio alikuajiri. Maki hasira zinarudi hata kwa mtoto kama hukupokea. Wewe unajisikia vibaya kama haukupokea. Sasa wewe unajisikiaje usipokuwa umetoa zaka kwa wakati kwa Mungu? Mungu anajisikiaje? Kwa hiyo hivi wewe hautakage wakuchekee wakati wa kupokea na Mungu naye akuchekee? Nasema kwamba huyu mwambie hatoe kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwambie hatoe kwa wakati. Pamoja amejigamba anatoa zaka, lakini atoe kwa wakati, kwa muda unaostahili. Nikamwambia sawa, wameniambia zaka yako unayoitoa unaitoa kwa wakati. Akasema wakati mwingine naweza nikasema subiri kwanza, nitatoa baadaye, nitafanya, lakini natoa, lakini sitoe kwa muda. Sikiliza mpendwa. Sikiliza mpendwa. Cheza na kitu kingine, lakini hapana, sio sadaka inayoitwa ya Mungu. Kama ni ya Mungu, hapana kucheza nayo. Acha mchezo na hiyo. Kama iliyoitwa ya Mungu, achana nayo, achana nayo kabisa. Hiyo ni mbaya. Achana nayo, achana nayo. Utalia. Nakumbuka siku moja nilikuwa naenda machimbo huko ya Rumo. Tumegeuza na gari daladala, wakaingia vijana wawili. Wewe ndio unafanya nikumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia siku hiyo wakati mfalme alipoletewa taarifa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Alipoletewa taarifa za Mordekai kutundikwa, si tunajua hizo habari. Aseme ndipo siku alikumbuka taarifa aliyoletewa kwa watu ambao walitaka kumpindua. Akakumbuka ya kwamba kuna taarifa aliyoletewa ya kuponya ufalme wake. Na alipokumbuka kaleta kitabu, asema kitabu cha kumbukumbu kikaletwa. Akakumbuka, alipokumbuka baadaye akawaambia, hawa waliofanya hivi kusaidia ufalme wangu usipate shida walitendewa nini? Hawakutendewa chochote. Oh, hawakutendewa chochote. Basi nani yuko pale nje? Hamani tayari alishakuwa na msalaba, jamaa kwenda kumtundika Mordekai. Sema Hamani, muite ingie ndani. Sema nini ambacho anastahili kupokewa mtu ambaye moyo wa mfalme anayompendezwa? Hamani akatoa sifa zote kwa maana alijua ni yeye.
Kamwambia isipinduke neno moja au nusu kwa yale uliyoyafanya. Mchukue Mordekai, pandishe juu ya punda na ukamtangaze kama huyu ndiye moyo ambaye mfalme anayefanya nini? Anayempenda.
Amen, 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 amen.
Sema hiyo siku Mungu akakumbuka, mfalme akakumbuka, na mimi nimekumbuka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Nimekumbuka daladala hiyo nilikuwa natembea. Tumefika mbele, yule konda akadai wale vijana ili walipe hela za walikogeuzia na gari na nauli kamili. Wale vijana wakagoma. Wakasema hatuwezi kulipa. Kaambia mtalipa, wakasema hatuwezi kulipa. Dereva akamwambia, mwanangu konda, achana nao. Konda akasema sitawaacha. Dereva akamwambia tena, achana nao, sitawaacha. Endelea kwa dada, akasema hapa mbele kitachimbika. Ndivyo akasema hapa mbele kitachimbika. Konda akasema hivi, hapa mbele kitachimbika. Dereva tena akamwambia, konda, achana nao mwanangu, achana nao. Siwaachi. Walipofika mbele Bwana Yesu asifiwe sana. Konda kaanza ngumi.
Amina.
Konda alipigwa ngumi moja tu. Moja tu ya kinywa. Damu zilivuja na zile chenji zote barabarani. Chenji zote ziko barabarani hapo na damu zote zinaanza kumvuja, lakini dereva hakupigana kitu alichokisema. Akasema hivi, mwanangu konda, nilikwambia achana nao. Nilikwambia achana nao, huku damu zinafanya nini? Zinavuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na mimi nakwambia achana na yale unayoyafanya. Achana nayo. Achana nayo. Utukufu wa Bwana umepewa, lazima ufanye kazi.
Amen, amen, amen.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Kama ni ya Bwana achana nayo.
Amina.
Sadaka ambayo ni ya Mungu achana nayo.
Amina.
Kwa maana tayari ile ni ya Mungu, sio ya kwako tena.
Amina.
Akaniambia mwambie hivyo, kwa sababu hiyo sadaka Mungu hatashindwa kuidai.
Ndio.
Ataidai kwa vyovyote na kwa gharama yote.
Amina.
Ataidai wakati wowote na kwa gharama yoyote. Na pili, hawezi kujua ataidai wakati gani. Hiyo hapo Mungu siri yake. Utajua ataidaije. Sasa wewe kwenye sadaka ya Mungu pia unasema nasubiri kesho. Lakini wewe huwa hausubiri kesho. Wakikwambia kesho, wewe unakwazika. Wewe unaumia. Kwa hiyo kaniambia mwambie ya kwamba anaitoa wakati anaotaka yeye, sio wakati ambao unaostahili. Na Mungu ataidai wakati wowote na kwa lolote na kwa chochote ataidai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwambie jirani yako, mwanangu, achana na sadaka ya Mungu. Achana nayo. Achana nayo, ni mbaya. Ndio nimekuambia nimekumbuka habari za Konda. Nimwambia mwanangu Konda, achana nao. Konda akasema kutachimbika. Kutachimbika. Lakini alipochimbika sasa, alipopigwa moja, dereva kumsaidia alimwambia, mwanangu, nilikwambia achana nao. Damu ikiwa inamvuja, shida itakupata, matatizo yatakupata, watu watakuambia pole, lakini hawezi kukusaidia. Pole haikosaki, hata ya unafiki unapewaka. Haujawahi kuona mtu anajikwaa, mmekasirikiana, anajikwaa wakati anatoka, ameshakutukana, mnaachana naye anajikwaa. Unacheza pole, lakini ile pole je, ni kweli? Unaona? Maana ishakuwa tu pole uongo. Pole utapewa, lakini maumivu hautasaidiwa. Pole utapewa, lakini mzigo utaubeba wewe mwenyewe. Pole utaambiwa, lakini shida ni ya kwako wewe na watoto wako. Shida ni ya kwako wewe Na watoto wako. Kwa hiyo achana nayo kabisa. Kama ni sadaka ya Mungu, achana nayo kabisa, kwa maana Mungu ataidai kwa vyovyote na kwa wakati wowote. Kaniambia mwambie. Kwa hiyo ndio nimekuambia leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumbe kupitia jinsi Mungu alivyoniambia nigawe huu ujumbe wa kumvaa Kristo, ilikuwa ni kwa ajili ya watu wapone. Maana hiyo ndio ilichokonoa haya mambo yote. Mimi nilikuwa siyajui. Yalichokonoa mambo ya watu kunichukia nilikuwa sijui. Yalichokonoa watu waliokuwa wanadai na kuwasema watumishi, mimi nilikuwa sijui. Yamechokonoa. Mungu alikuwa na kusudi na imekuwa baraka kwa wengi na wengi na wengi, na wengine wamesema watakuja kushuhudia hapa kupitia ujumbe jinsi umewaponya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Laana zingine unazozipata uchunguze. Sema wakati wa mabaya ufanye nini? Fikiria. Fikiria. Je, mimi ni nani? Je, wewe ni nani? Wewe ni nani? Mwimbaji ameimba anasema kwamba wewe si wa bahati mbaya kuzaliwa kwako. Hakukutokana na mapenzi yako au mapenzi ya wazazi wako, ni Mungu alitaka. Na Mungu alitaka wapi uishi na wapi ukae. Mungu alijua wewe uzaliwe Mwafrika au uzaliwe Mzungu. Mungu alijua. Kwa hiyo Mungu alijua kwa nini wewe umwamini, kwa nini wewe utembee upokee utukufu wake. Je, ule utukufu unaufanyia kazi? Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Na huku tukimalizia na Mathayo 5:45 hadi 48. Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, hakika hamtaingia. Mathayo sura 5 mstari wa 45 hadi 48.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 45 mpaka wa 48.
Ndio. Na 8.
Neno la Mungu linasema,
Linasema nini?
ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu
Aha.
aliye mbinguni, kwa maana yeye huangazia jina lake watu wabaya na wema, na kuwanyeshea mvua watu wanyofu na waovu.
Aliye mbinguni, kwa maana yeye na wema kuonyesha mvua watu wanyofu na waovu.
Je, mtapata tuzo gani kwa kuwapenda tu wale wanaowapenda nyinyi?
Je, aha. Aha.
Hakuna.
Maana tufanye zaidi, ndio.
Hakuna.
Hakuna.
Kwa maana hata watoza ushuru hufanya hivyo.
Kwa maana hata watoza ushuru wanafanya hivyo.
Kama mkiwasalimu ndugu zenu tu, je, mnafanya kitu kisicho cha kawaida?
Kama mkiwasalimu ndugu zenu tu, je, kisicho cha kawaida? Maana cha kawaida.
Hata watu wasiomjua Mungu nao hufanya vivyo hivyo.
Hata watu wasiomjua Mungu nao wanafanya hivyo hivyo.
Basi muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Amina.
Amen. Na ufanye zaidi. Ufanye zaidi kuliko wale Mafarisayo. Ufanye zaidi kuliko wapagani. Maana kama ni salamu aseme hata watu wa kawaida wanafanya. Hata kama ni kupenda aseme mataifa nao wanafanya, lakini wewe ufanye zaidi. Ufanye zaidi ya hiyo. Kwa hiyo anza kuangalia. Kuna vitu vingine vinaweza vikafanyika. Najiuliza, haya Mungu akuruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine akaniambia, aiza apostle, Mungu hakutaka nijenge hii nyumba.
Amina.
Mpaka ananiambia hivi, inawezekana Mungu hakuniruhusu nijenge hii nyumba. Nikamwambia hapana, Mungu hawezi kuzuia mtu asijenge. Mungu anataka tujenge. Unasemaje Mungu akuruhusu usijenge? Angalia mambo yako. Mwana anasema aiza Mungu hakutaka niolewe au niolewe na huyu mwanaume au nioane na huyu mwanamke. Hapana, angalia mambo yako. Mungu aliruhusu, lakini kuna kitu ambacho wewe unapia ambacho umekifanya sio kizuri. Angalia mambo yako. Usimsingizie Mungu. Yawezekana haikuwa mapenzi ya Mungu. Na mshakuwa na watoto wanne watano. Hao mlikuwa mnawazaa kwa mapenzi ya nani? Mshakuwa na mwaka na miaka ngapi? Yawezekana huyu mume hakuwa mapenzi ya Mungu. Tambua huyu mtu ana mwingine. Alishapata kwengine. Yawezekana shida imeingia kwenye mambo yako, chunguza.
Kila kitu usisingizie mapepo, kila kitu usisingizie shetani, uangalie kuna laana hapo katika Yeremia. Pendo, inamisha kichwa chako tu. Na kama nimekukwaza usinifuate inbox, uje unifuate hapa madhabahuni. Niambie Apostle, umenikwaza. Kwa nini umetangaza kama una rekodi watu? Na mimi nitakwambia na mimi nisamehe kwa sababu si unafanyaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama nimekukwaza kwa nini? Kwa nini Apostle amesema hivi? Mwambie, niambie basi na mimi nisamehe, tuishi pamoja vizuri ndugu yangu. Inawezekana ilikuwa ni upako huo tu. Ambia Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu anaweza. Baba, Baba, oh, ambia Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu anaweza. Mungu ukichunguza moyo wako, ambia Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu anaweza. Ambia Yesu, ambia Yesu niko hapa. Mpatie Jolie mic apite mbele aimbishe wimbo huu. Oh, ambia, na kila mmoja akiangalia ndani ya nafsi yake. Kila mmoja aombe na Mungu wake siku ya leo, angalie moyo wake. Haleluya. Pita mbele, imbisha wimbo huu, pita mbele. Na wewe ukiko hapa Yesu anaweza. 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 Mwambie Bwana Yesu, na kama unajisikia ndani yako unataka uombewe, hili jambo limekaa ndani ya moyo wako, hili jambo limekaa ndani ya moyo hata umeshindwa kulitamka, pita mbele tu, utapiga magoti hapa na huku watu watakuwa wako unaomba, na wewe ukipiga magoti hapa ukiomba Bwana hapa chini ya haya madhabahu, mwambie Bwana, niko hapa, ninahitaji jambo hili, uniondolee. Endelea kuimba, endelea kuimba, huku watu wakiendelea kuomba. Baba, huku watu wakiimba, na wewe mahali ulipo ukiomba, mwambie Bwana, nina Yesu nisamehe, nisamehe kwa kutumika kwa wewe joto, nisamehe kwa kutoa kwa muda ninaotaka mimi, sio kwa muda unaotaka wewe. Bwana nisamehe, nihurumie kwa kufanya kazi yako, kwa kusikia, kuto kufanya kile ambacho nimeambiwa nikifanye kwa ajili ya utukufu wako. Omba, mwambie Bwana nisamehe, niko hapa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, tunashuka chini ya kiti chako cha rehema Bwana.
Wewe piga magoti, mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Bwana niondolee laana.
Mungu wetu, tunahitaji rehema mbele zako Baba.
Niondolee laana, niondolee laana Bwana.
Katika jioni ya leo naomba rehema mbele zako Baba, fanye Bwana Yesu yale ambayo yanafanyika Bwana si mapenzi yako Baba.
Watoto wako wamepiga magoti hapa, wanahitaji ondolee laana, ondolee laana iliyoingia katika maisha yao, ondolee laana ambayo Bwana iliyoingia kwa ajili yao, ondolee laana, ondolee laana, ondolee laana, ondolee laana, ondolee laana.
Asubuhi ya leo nahitaji rehema zako, Mungu Baba, nahitaji rehema naomba Jehova rehema mbele zako Baba, tuhurumie Bwana, nahitaji rehema zako Baba.
Omba, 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 mwambie Bwana Yesu ondolee laana, ondolee laana, ondolee laana, ondolee laana, ondolee laana, ondolee laana katika jina la Yesu, ondolee laana kuanzia leo, ondolee laana kwa kutumikia kwa ulegevu, ondolee laana kwa kutumikia kwa ulegevu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Jehova, asubuhi ya leo nahitaji rehema, nipitie zako Bwana, tena stahili nimechoka Baba kwako Baba, na Yesu nahitaji rehema mbele zako Baba. Bwana, kwa Yesu, na hali yote isiyofaa mbele yako, tunahitaji rehema mbele
Kama wewe Jehova, niondolee kila laana isiyofaa katika maisha
Mkiwa mbele bado
zako Baba.
yangu,
umesimama,
Mungu wetu tuhurumie Bwana.
katika jina la Yesu Kristo.
mkiwa mbele bado mmepiga magoti, uko ndani ambayo mwambie Bwana, nahitaji unisamehe.
Baba, nahitaji rehema zako.
Inawezekana nilikuazika kufanya kazi yako, inawezekana nilikuazika kufanya mapenzi yako kwa ajili ya mtu fulani. Bwana unisamehe, kwa maana sikuapa mbele ya mtu fulani, sikuapa kumtumikia mtu, lakini niliapa kukutumikia wewe. Ninahitaji niangalie tena kwa moyo wa karibu, niangalie tena kwa moyo wa upendo. Niko mbele ya uso wako, ondoa laana, ondoa msiba ndani ya maisha yangu, ondoa laana ndani ya maisha yangu, ondoa laana kwa ajili yangu, ondoa laana kwa ajili ya biashara yangu, ondoa laana kwa ajili ya kazi zangu. Omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo hai.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, tumeshuka
Baba, kaniondolee
Asante Yesu,
chini Bwana ya kiti chako cha
zako
asante Yesu, watoto wako wako mbele ya uso wako, pamoja na yote ambayo Bwana wamesikia, pamoja na yote walioyaona, pamoja na yote walioambiwa, pamoja na yote walioambiwa, Bwana, Bwana wasamehe, Bwana wasamehe, Bwana wasamehe, Bwana wasamehe.
rehema asubuhi ya leo. Naomba rehema Bwana, kwa maana umefanya kazi yako kwa ulegevu, umeitenda kazi yako Baba isivyostahili. Mungu wetu, nahitaji rehema zako asubuhi ya leo. Baba, unanyenyekea zako, kazi yako iko Bwana, iko manung'uniko Bwana,
Mungu